Unatakiwa kuwa na haya maua. Lakini ukiangalia lile ua pale lina nini? Lina shanga. Zile shanga unatumia hii sasa kurudi kuweka nini? Hizo shanga. Tunaelewana warembo? Lakini hii ni nini? Hiki ni nini? Hii ni ubao au bodi. Unatakiwa kuwa na kitu kama hiki. Kama hautengenezi ya round kama mashada, unatakiwa kuwa na bodi. Tumeelewana? Lakini hii lazima uifunike. Kuifunika kwake nitakuonyesha. Nitaonyesha kila kitu, alafu nitawaacha mfano. Sawa eh? Unatakiwa kuwa na bodi. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Hii bodi huwezi kuitengeneza bila kuifunika. Katika kuifunika kwake nitawaonyesha. Unaifunika, ukimaliza ndio unaanza kuarrange maua yako hapa. Tunaelewana mpaka hapo? Kuna ambaye hanielewi? Wote mmenielewa. Sasa niwaambie kitu. Iko hivi. Ukishajua kutengeneza haya maua haya, kwanza lilivyo zuri hivi kaburini linaibiwa. Mtu anaiba anaenda kupamba. Si unajua ukiliweka mezani, yani ukutani, si unaona jamani? Linavutia. Watu wanaiba mazee. Sasa niwaambie, mimi nina ujasiri sana. Hiki mnachokisoma hapa ndicho kilichofanya mimi niko hapa leo. Hapa tulipokaa ilikuwa ni saluni yangu mimi. Nilikuwa napamba maharusi kibao. Lakini vitu kama haya maua hakuna aliyenifundisha. Ni ubunifu wangu, uthubutu wangu. Usikalie kitu kimoja tu kile ulichofundishwa darasani. Tunachokifanya hapa kwako tunakupa msingi. Msingi ambao utaendelea nao wewe. Na niliwaambia, si nilikuwa naongea na nani ofisini. Nikasema ninatamani kuwaongezea kitu. Haya maua ndiyo mtajua, mnajua tumekuwa tukifanya mara moja moja. Lakini ninatamani kuwaletea mwalimu wa kuwafundisha kutengeneza sabuni, kutengeneza mafuta. Ukitoka hapa, kazi ya saluni haujaajiriwa, unaweza kutengeneza sabuni, kwa sababu kutengeneza sabuni ni wiki moja tu. Kwa hiyo mmeandika vifaa vinavyotakiwa vyote. Kwa hiyo pia unahitaji kuwa na kitambaa kama hiki kwa ajili ya kufunika lile ua. Ninaomba meza hapa, naomba hiyo meza hapa. Kwenye senta yangu ya kulelea watoto, nina watoto wakubwa kama Neema na wadogo chini yake. Neema nilimfundisha siku moja tu kutengeneza ya maua. Siku moja. Yeye na wenzie, kuna Neema, kuna Nyabi, kuna Mage, kuna Hope, kuna Aisha, wako wengi. Kwa hiyo niliwafundisha siku moja. Baada ya kuwafundisha wakajua haya material yote yako nyumbani. Nikipigiwa simu, Flora nataka mashada 20, usijali. Yanaandikwa nini? Wananiambia. Nanyanyua waya. Neema, Jumamosi leo tengenezeni maua. Au umefunga shule, tengenezeni maua. Sina hofu kabisa. Wanatengeneza maua na yanakuja kuchukuliwa na mtu anaridhika kabisa. Lakini pia wanatengeneza maua haya, tunayapeleka sehemu ambazo kunauzwa majeneza. Sitani anajisomesha? Eh? Hiyo ni elimu kubwa. Wewe waambie eti. Unatengeneza maua mangapi kwa siku?
Hata 10 na zaidi.
10 na zaidi. Kuna changamoto unayokutana nayo kwenye kutengeneza haya maua?
Ngua na gundi kama hivyo basi, maana hamna kingine, labda kama bodi zikiisha ndio hivyo tu basi.
Umekuwa ukienda sehemu ambazo wanajenga. Unaendaga kufanya nini kule?
Kuomba bodi wanazokuwa wamemalizia kuzitumia ambazo hawana kazi nazo.
Anaenda kufanya nini? Kuomba bodi, bodi ambazo ndio hizi. Bodi ambazo ndio hizi. Si unajua hii ni kipande. Kwa hiyo hiki kipande wale wanakatakata wanatupa. Kwa hiyo anaenda pale anaziomba, anatunza. Ikitokea tengeneza mashada,
Natengeneza, natumia.
Uko kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Shule gani?
Pasea Secondary School.
Ehe, tuliambizana ukimaliza kidato cha 4 unafanya nini?
Nakuja kusoma makeup na nywele.
Kama nani?
Kama Eliza na Dairini.
Ambao niliwalea mimi.
Ndio mama.
Unaona Irina anavyofanya vizuri?
Ndio.
Unaona ananitumia hela ya kula?
Ndio mama.
Sasa sinajidaia yeye.
Ndio mama.
Kwa hiyo unaniahidi?
Na mimi nitakuja kujali mbele.
Unapenda makeup ama unapenda nywele?
Napenda makeup.
Makeup, nipe tano mwanangu. Makeup unapata ajira haraka. Sawa eh? Makeup, yani ofisi yako begi lako. Utakapokutana na mtu cha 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 cha, umemaliza.
Ndio maana unaona wengine wanatoka nywele wanakwenda makeup. Kwa hiyo tutafanya hapa na Neema, mtaona ambacho tunakifanya. Haya, let's go Neema. Chukua hii. Tuko pamoja eh? Hatua ya kwanza tunaanza na bodi, kitambaa cha kuifunika bodi ili ionekane vizuri. Sawa? Hatua inayofuata tunaibana bodi. Hii ndio stapler ya kubana. Chuma zinazotoka hapa zinabana hii bodi. Wote mnaona? Yaani wewe unachotakiwa kufanya hapa ni kuifunika tu hii bodi. Haihitaji elimu kubwa kihivyo. Bodi yangu tayari. Sawa eh? Ukiangalia huku nimeifunika vizuri, huku imebaki nusu. Sifuniki hapa kwa sababu ninataka kutunza material yangu. Nikifunika hapa material yangu itapotea bure. Kwa hiyo huku ndo kutakuwa chini ambapo ni kama hapa. Si mnaona hii? Kwa hiyo huku ndo kutakuwa chini. Halafu juu ndo nitaenda kwa range maua yangu jinsi ambavyo nataka. Kuna design nyingi sana ambazo unaweza kutengeneza. Kinachofuata hapa nakwenda kwenye material yangu nyepesi. Na ukishaanza kutengeneza una design mwenyewe. Leo nifanye nini? Leo nibadilishe nifanye nini? Tunaelewana? Ukibana hii inabana. Hii pini inabana. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kudesign unavyotaka wewe. Unaona? Neema atafanya cha kwake. Pini niliwaambia inatumia hii stapler, niliwaambia inatumia hizi pini na kuitumia ni very easily. Unajaza pini yako hapo, unachukua hiyo, unaweka hapo, unaendelea. Sawa eh? Si mnaona nimeikunja? Unaweza ukakunja na unaweza usikunje, ukatengeneza kitu kingine. Inaanza kuvutia. Pigeni makofi mengi sana. Mmeona alichofanya? Hakuna mtu aliyenifundisha hii. Hii nilifanya mwenyewe, ubunifu wangu mwenyewe. Nilijiuliza kwani nikifanya hichi kitu cha hivi siwezi kupata hela? Shakula hela. Shakula hela. Hapa katikati unaweza kuweka kama hii tengeneza Neema, lakini unaweza pia kutengeneza kitu kingine ambacho wewe unataka. Au unaweza kuchukua shada kama ile, kama hii round, ukaipachika tu hapa katikati ukaijaza maua. Wakati unatumia hii stapler lazima uwe na mikono yako ili ushindilie hii material iweze kwenda chini. Na ukiangalia hapa niliyatengeneza mimi, nilitengeneza kama ua la kushika mkononi. Nilikuwa nauza mashela miaka ya nyuma. Kwa hiyo hizi zilibaki. Si unaona nazitumia sasa? Kwa hiyo unaweza ukafunga kama ua kama hili ukaliweka hapa. Haijapendeza? Au unaweza ukachukua stiff kama hii. Sawa? Unaikunja kunja vizuri mwenyewe ambavyo unaweza ukaweka. Au unaweza kutengeneza kitu kama hiki kwa kutumia hii hapa. Njoo, mbona umeenda?
Shika. Haya maua yanatumika kwenye msiba ambao umetokea fresh, lakini pia yanatumika kwenye kumbukizi. Tuweke shanga nyeusi au nyeupe? Nyeusi, ili lionekane. I see. Mko pamoja na mimi kabisa. Lakini hata shanga nyeupe zinapendeza vile vile. Chukua hii gundi. Na wewe simama hapa. Haya, unachotakiwa kufanya, angalia hivyo nilivyoweka. Kwa hiyo angalia sehemu ambazo hazijawekwa shanga. Unashika hapa. Hii unabonyeza kidogo sana. Kwa hiyo ukiweka hapa kidogo unaifutia hapo hapo. Kwa hiyo huyu anachofanya yeye anaweka shanga. Weka gundi mbali na yeye. Weka sehemu nyingine hapo katikati. Usiweke gundi nyingi. Kumbuka hiyo imenunuliwa hiyo.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Aha, wawili. Hii engo hii unaweza ukaianzia ndani hivi. Fanya hivi ambao mmeshashika tayari. Kingine, usikaze mkono wako. Ukikaza mkono wako ua lako halitatokea. Twende. Hakikisha hii laini yako ya juu hii isiwe na mabonde. Kwa kulingana. Usikaze mkono. Ambaye tayari aingie huku ndani. Mwingine nani? Perfect. Ingia ndani. Mwingine mshikie, akikushikia ndo utafanya vizuri, japokuwa hata wewe mwenyewe unaweza kufanya. Hii imekuwa nyembamba, nataka ilingane. Fumua, anza tena. Wewe tayari. Hii kwa nini ya kwako imekuwa ndefu? Unaona? Kuna kitu umekosea. Fumua, anza tena. Ya kwako tayari sawa. Good. Ingia ndani. Njoo ndani. Nataka kuona hapa. Yes, liko sawa. Hii ya kwako iko sawa, lakini kidogo imeipanda juu, imeshuka chini, lakini sio shida sana. Wewe iko sawa, iko sawa. Mwingine? Kutengeneza hiyo imekuwa ngumu kwako?
Hamna, haijawa ngumu.
Unasema?
Imekuwa rahisi.
Kuna haja ya kukufundisha tena hiki?
Hamna.
Kwa hiyo hapa tayari umejua?
Ndio.
Okay. Kutengeneza imekuwa ngumu?
Hapana.
Ehe, umetumia dakika ngapi?
Hata lisali moja haijaisha.
Hata dakika 2 hazijaisha. Si ndio? Okay. Sasa tunakuja. Mnaona ili ua hapa wanaloweka shanga eh? Huyu anaitwa Nyabi, yeye ndo kachelewa kaja sasa hivi, nilimwambia leo aje leo tufanye siku ambayo sio shule. Nyabi nimemfundisha, unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Unaitwa nani?
Nyabi Kulwa.
Nyabi Kulwa. Yeye yuko kidato cha kwanza lakini alianza kujua akiwa darasa la 4. Sasa hivi anatengeneza mashada hata 20 mwenyewe bila kusimamiwa. Tayari njoo ndani. Shika hivi kama nilivyoshika. Hii iwe huku. Hii iwe mkono wako kushoto. Mkono wangu wa kulia nimeshika hapa. Shika hapa. Shika hapo. Okay. Okay. Wewe ulisokotea kushoto. Okay, sawa. Tuko pamoja. Unachukua hii engo hii hapa, unaikunjia ndani. Kidogo tu, kidogo tu. Hiyo imekunja kubwa sana. Kidogo unaikunjia hapa. Sawa eh? Halafu unalibonyeza ili ua lako like this. Umeona? Unachukua riboni yako unafunga. Umeona kilivyotokea kitu kizuri? Mmeona? Si ni rahisi sana? Haya, funga. Kaza mkono, kaza mkono. Unafunga kabisa. Hili ua una uwezo wa kuliweka hapa ukatengeneza kama Neema alivyokuwa anatengeneza. Una uwezo wa kuliweka hapa nilipotengeneza mimi. Una uwezo wa kufanya kitu kingine kizuri pia zaidi ambacho kila mmoja afanye mwenye hilo ua. Tuko pamoja hapa, tumefika? Tukifika wote niambieni. Hapa. Hapa. Tayari? Hapa. Hapa tayari. Isokote. Sasa ukitaka kulinakshi ili ua kabla hujaliweka ili livutie zaidi. Bado haijawaka. Nichemka. Unatumia akili yako, unaweza kuweka shanga au ukaweka maua. Kama hivi. Si ni kaua kamoja tu, akafika hata 200. Sawa? Naomba ribbon. Ribbon. Okay. Unachukua ribbon yako, unafunga kwa kulegeza, usikaze. Tumeelewana eh? Ukimaliza unaleta karatasi yako. Unakata kipimo kinachoendana na kile unachotaka kukifanya. Ribbon. Nipe ribbon ndefu ndefu nyewe. Sawa. Unaikunja tu kwa kuizungusha. Hiki ni kitu ambacho najua kila mtu anaweza akafanya. Sio kitu kigumu, ni rahisi kuliko ambavyo mmesokota hizo sponge zenu. Nyabi mkasi mkubwa. Kimetokea kitu kizuri. Unakuja una arrange kwenye kiua chako hapa. Nataka mmoja afanye mpaka mwisho kama nilivyofanya mimi. Wenye hayo maua. Hapa vipi?
Mmeelewa? Hili unauza kwenye watu wanaofanya mahafali. Si inaonekana ndio the best. Lakini pia bibi harusi. Lakini pia ndani kwako. Tunaelewana eh? Ukitengeneza hivi ukienda mnadani utakufa njaa. Si haufi njaa? Si unauza kabisa. Haya, umetengeneza hili hapa mpaka nimemaliza kulitengeneza. Naliomba. Hili ni very simple. Si mmeona nilichokifanya? Lakini nikienda kuliuza hili nauza shilingi ngapi? Hapa halijatumia hata tusiseme kwa nguvu tutaharibu biashara. Tumeelewana eh? Kwa hiyo wewe niambie una picha yako nzuri kama ili huwa kwenye simu. Kuna mahali kumetokea msiba, wataacha kukupa wafanye? Eh? Hapana. Kwa hiyo sasa nataka tukae magroup. Meza group, meza group. Kila meza iwe na watu watano. Chap chap. Unaificha hii. Na hata usipoificha hii, itakuja kujificha utakapoweka aidha shanga au ua. Sawa? Unaisokota. Unasokota vile vile. Tunaona wote? Unaposokotea hapa inakuwa ni rahisi kwako. Unachukua ua lako au shanga unaweka. Tumeona? Kwa hiyo huku utaweka kidogo sana kwa sababu ya kushikilia hizi zisifunguke. Nyabi, hujanikatia nylon?
Mimi ni mwanafunzi wa nywele, nilikuja kusomea nywele, lakini nilipofika hapa kuna fursa nyingine mami ametufundisha jinsi ya kutengeneza haya maua. Nimeona haya maua yana faida nyingi sana katika kwenye jamii. Yaani licha ya kujifunza nywele, lakini pia nimeona haya mapambo haya yana faida kubwa sana kwa sababu yana fursa nyingi. Ukakosa kusuka nywele, ukakosa kufanyaje, kunatokea kuna misiba, kuna sherehe, kuna gladu, kuna kila kitu watu wanahitaji maua kama haya unavyoyaona kwa ajili ya zawadi. Ukishatengeneza kitu cha hichi fast kama ua kama hili linatumia kama dakika 2 au ngapi, lakini hapo ukose chini ya 15,000. Ua kama hili hapa lina vipande vinne. Hili ni kwa ajili ya gladu. Mtu akigladu kama chuo au nini unaenda kufuta. Ili ua linauzwa kama 30,000. Huwezi kukosa hela kwa siku. Ni fursa nzuri sana, ni fursa nzuri sana ambayo inatuingizia kipato. Nikikosa kuajiriwa kwenye saluni ya mtu yoyote, kwa vile nishajifunza na kozi nyingine hii hapa ya ziada kutengeneza maua. Hata nikipata msiba jirani yangu amefariki, nitaenda, nitajipendekeza kivyovyote vile, nitaonesha Ujuzi wangu nitaonyesha naweza kutengeneza kama hili, watanipa tenda, nitatengeneza. Hata kama nitatengenezea bure, lakini nitakuwa nimepata faida ya kupanua wigo wa biashara au kingine chochote. Nawaambia watazamaji wengine wote mnaonitazama huko mtaani, kama kuna warembo wote mnawaza jinsi ya kuingia hapa chuo, naombeni mje kwenye chuo cha Nifo kwa sababu kina manufaa mengi sana. Utakuja hapa unasomea nywele au makeup, lakini utapata kitu kingine cha ziada kama hiki. Huwezi kupata kozi nyingine kokote zaidi ya hapa. Hakuna sehemu chuo ukalipia kozi mbili ukapata na ya tatu au ya nne. Ni hapa tu kwa Flora. Karibuni sana.
Nifo Beauty College ni chuo cha uhakika chenye kuaminika. Kinatoa kozi mbalimbali, kuna makeup, kuna nywele. Pia hawezi kukuacha hivyo hivyo, pia tunajifunza vitu mbalimbali kama kutengeneza maua. Kila mmoja anajua faida ya maua. Maua yanatupa fursa nyingi kwenye masherehe, nyumbani, kupamba manyumba. Kwa hiyo tunajifunza hivi vitu, tunavipata hapa kwa bei nafuu sana, kutokana na mbali na ile nani ada ya makeup, nywele, pia tunapewa hivi. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi nje ya hizo nani kozi ambazo tunajifunza hapa. Kwa hiyo hizi zinatupa fursa mbalimbali kama kutengeneza maua. Kwa hiyo hatuwezi kutoka hapa bure. Kwa hiyo mzazi unaonisikiliza na wengine, tunaomba tuulete mtoto wako hapa Nifo College. Ni chuo ambacho kinaaminika, pia tunajifunza vitu mbalimbali, ndo kama hivi tunafundishwa. Pia sio hivi tu, kuna vingine tutaendelea kuviona na vingine tutaendelea kuelezewa pia. Kwa majina naitwa Flora Maneno, nimetokea mkoa wa Mara. Nimekuja kujifunza nywele, pia kuna hivi vingine tunajifunza.
Hili ni darasa letu la wanafunzi ambao wanasoma urembo, ambao kuna nywele na makeup. Lakini hii maua ambayo tunawafundisha kama zawadi, haiko kwenye kozi yoyote. Kwa sababu anapotoka hapa kama atachelewa kazi, basi atatengeneza maua. Lakini pia kama ni mwanafunzi ambaye ametoka chuo, kuna wanafunzi ambao wanatoka wanaenda chuo. Anapojiandaa kwenda chuo, akija hapa anaondoka akiwa na ujuzi wake kichwani. Kwa hiyo ukiangalia maua haya unaweza ukaweka mezani, unaweza ukaweka kwenye either kaburi, unaweza ukaweka kanisani, popote pale unaweza ukaweka, kwa sababu sehemu nyingi ambazo tunatumia haya maua kwenye makaburi yanaibiwa. Na yanapoibiwa wanakwenda kuweka ndani. Kwa hiyo utakuta mtu kalipamba vizuri ua lake ndani kama urembo. Ua kama hili unaweza kuweka kwenye meza yako, uliweka ukutani na mambo yakaendelea. Lakini pia maua kama haya. Hili ni ua ambalo pia unaweza ukatengeneza siku ya mahafali, unaweza ukampa mpenzi wako. Ni kitu ambacho kinakuletea hela. Na kujifunza hii siku moja tu wanajifunza na wanaelewa kabisa. Kwa hiyo siku ya pili ikitokea, basi nawaambia wanafunzi kuna oda ya mashada, kaeni mtengeneze mashada. Asante, uliko nami Dr. Flora Lauwo, mlete mwanafunzi wako kwetu ili tuweze sasa kumswitch. Na zaidi mara moja moja tutakuwa tunawafundisha kutengeneza sabuni na mafuta ya kujipaka.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.